Wanasema Chihanga haikuhama. Sasa mbona bikoni imeingia mpaka tuko Chihanga, imeingia mpaka ndani?
Huu mpaka kwa nini hamkutuita kwamba huu mpaka tunaomba wananchi tushirikiane, huu mpaka mnasemaje hapa? Ndio hapa.
Hebu niambieni, nyinyi ndio mwenye makosa.
Kwa kweli mimi kama mimi mtakuja kuniua hapa hapa.
Ni sauti za wananchi wakilalamika kuhusu kuondolewa katika eneo ambalo wamekaa kwa muda mrefu, ikidaiwa kuwa eneo hilo ni hifadhi. Na malalamiko hayo wameyatoa kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule aliyewatembelea katika kata hiyo. Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali pale wanapohitajika, na amesema hakuna serikali yenye dhamira mbaya kwa watu wake katika kutatua changamoto za uvamizi wa chanzo cha maji cha bonde la Mzakwe. Senyamule ameyasema hayo katika ziara yake ya kikazi ya kuzungumza na wananchi wa kata ya Chihanga, ambapo amesema ziara yake katika kata hiyo ni kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hawa ndugu zetu ambapo walikusema kwamba sisi tuko kwenye bonde, tuliepuka. Moja. Ya pili, wao wanasema bikoni zao zilikuwa hazionekaniki. We bikoni iko mlimani, nyingine iko Makutupola, Makutupola iko kwenye bonde, nini iko kwenye bonde. Hawa hawahami, wengine wanahama. Kuna maana gani? Huu mpaka kwa nini hamkutuita kwamba huu mpaka tunaomba wananchi tushirikiane, huu mpaka mnasemaje hapa? Ndio hapa. Hata kama wewe unajua wewe ni mtaalamu na sisi wananchi ni wataalamu. Wewe unakuja unapiga bikoni hapa mlangoni kwangu, nipite wapi? Haiwezekaniki. Hili ombi nacho waambieni wananchi wenzangu au viongozi, hili ni ombi. Sisi bikoni zao za mbali kuanzia wapi sisi hatunazo. Tunachotaka ushirikiano walitufanyia. Hapo walisema hivi, hapa tunaweka jamani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, hapa mko sawa? Hey, mmekubali? Hey, lilifanyika. Kama halijafanyika hatutaki.
Wanasema Chihanga haikuhama. Sasa mbona bikoni imeingia mpaka tuko Chihanga, imeingia mpaka ndani tena? Iliendaendaje mpaka kuingia Chihanga wakati wanasema bonde halipo wapi? Chihanga. Na Chihanga haikufanyaje? Haikulipwa. Lipo hapo lina bikoni limewekwa hapo.
Mimi napenda kukuuliza wewe kama mtaalamu na mtu wa bonde. Nafikiri kwanza hapo ulipo ni kijana ambayo bado isitoshe miaka hiyo ambayo mpaka 2003 ulikuwa bado mdogo sana. Sema majukumu tu. Ila isipokuwa ambacho nakizungumzia. Hebu pigia tu hesabu kutoka 2003 watu wanahamisha angalau kupisha hiyo bonde. Mtoto ambaye amezaliwa 2003 mpaka sasa hivi huenda mwingine ana watoto watatu au wanne. Hapa katikati niambie, biko ikae mlimani, si Makutupola. Hapa katikati kulikuwepo na nini? Mtu anajua nini mpaka zama hii sasa hivi? Ndio mnaanza juzi, mnaanza kupiga hivi, mnaweka alama hizi. Tunafanya nini? Na ndio tunakotegemea kulima. Tufanye nini sasa? Hebu niambieni, nyinyi ndio mwenye makosa, hatutaki sisi.
Mimi naongezea hivi. Nilikuja na wakati nakuja nilikuja mkakuta kwamba sehemu ya bonde changamoto zikawa zinaendelea, mkasema mmestofisha. Kuna watu 15 katika kijiji cha Gawae akiwemo babangu mzazi hakulipwa hela. Nilifuatilia 2019 nikapeleka barua kutoka kwa watendaji mpaka watendaji wa kata, nikaambiwa, nikasubiri na wenzangu 15 hatukulipwa hela. Tukaenda tena mara ya pili hatukulipwa hela. Tumerudia mwaka jana, watu wa DUWASA walikuja na namba zao ninazo, wakasema kuna fomu zitabakia hapa kwenye ofisi za mtaa. Nikampigia mmoja, ofisi za mtaa zimepeleka majina yetu, tulipo hizo hela. Wakasema tunashughulikia, mpaka leo hivi hapa hatujashughulikiwa. Nao hao wanafikiriwaje? Ni wananchi wametoka Gawae hawajalipwa hela na walikuwa wanakaa Gawae.
Kwa kweli mimi kama mimi mtakuja kuniua hapa hapa. Walipozika babu yangu, ndio kwa kwanza kuja kunizika hapo. Nataka kuja kuniua hapa hapa, sihami.
Sisi hatuna ugomvi, bali tunapoongea tuna uchungu. Uchungu wa mwanaye ajuae, hilo lipo halipo? Ndugu zangu, uongozi wa meza niliwaambia niangalie mapana na marefu, sababu zipo. Hawa ndugu zetu wa bonde mimi nawashangaa. 59 mimi nazaliwa bonde silijui, nimekulia hapo hapo mpaka hapa na wajukuu hapo kwenye bonde, hatukujua kuwa maji yanachafuka. Sawa, Watu tumezaliana. Hapo ulisema tulikuwa wawili au nilikuwa mmoja. Nakubali. Lakini kilichopo mimi hapa Gawai nimepisha kwenye bonde. Huyu wa mama yuko kwenye bonde. Huyu wa Zanga yuko kwenye bonde. Wa Mkonda yuko kwenye bonde. Wa Uchinyami yuko kwenye bonde. Wewe ni mtaalamu. Hawa ulioweka wapi mimi kanitoa? Maana yake kunitoa mimi umenionea? Toa wote.
Ndugu zangu Wanachihanga, naona maswali mengi nimeachiwa mimi, sio? Lakini bado moja muhimu, atapata nafasi mtu wa bonde, na wewe ndio tunamnaye kuliko wote. Haya, sasa mtu wa bonde karibu.
Cha kwanza kabisa nipende kufahamisha kwamba mipaka hii haihamishwi. Hii mipaka ipo katika sehemu zake zile zile kutokana na mujibu wa ramani iliyo approved na ofisi ya ardhi ya mwaka 2000, na hiyo ramani inajia ni namba 302. Ndio mawe ambayo ya mipaka ambayo inawekwa. Changamoto iliyokuwepo katika mipaka hiyo, kati ya bikoni moja na bikoni nyingine zilikuwa zina umbali mrefu. Kwa hiyo mwananchi kama bikoni ilikaa pale na bikoni hapa, bikoni moja na nyingine ilikuwa na umbali wa kilomita 11 mpaka kilomita 6, ambazo mwananchi hapa katikati alikuwa ajui bonde lilikuwa linapita wapi. Kwa hiyo wananchi wakawa wanaendeleza na shughuli zao nyingine ikiwemo kilimo na ufugaji, wakiwa wanafanya ndani ya hifadhi pasi na kutambua mipaka hiyo ilipita wapi.
Lazima tujifunze. Hatua za kujifunza ni pamoja na kutafuta hivi chanzo cha maji kimeishia wapi. Ndio maana mmeona hao watu wakipita walikuwa ni wataalamu na vitu wanaangalia, wenzetu watoto wenu mmewasomesha huko shule, wanaangalia, wanajua hapa yako maji, hapa yako maji. Na hata wengine wanasema hapa yako mengi, hapa yako machache, yanaweza yakaachwa, hapa yako namna gani. Lakini baada ya hapo mmesema kuna wengine mwaka 2003 walilipwa fidia, wengine hawakulipwa fidia. Yawezekana yakakutwa maeneo ambayo kama Chihanga ambako kuna sehemu pia upande mmoja wameweka kama ni ndani labda ya bonde. Lazima wajiridhishe zile nyumba zilizo ndani ya bonde ni ngapi. Kama hao hawakuwahi kulipwa kuhama, ni lazima walipwe fidia. Je, ni fidia kiasi gani? Na fidia siku hizi mnaifahamu, wamesema mwendeno mmoja, hizi za ujinga zilikwisha pita. Sheria za fidia siku hizi inasemwa wazi, zinasomwa ili uhame unatakiwa ulipwe fidia ndani ya muda gani, kiasi gani, kitu gani kihesabiwe, kitu gani kiandaliwe. Na wewe ukiridhika ndio unasema haya ndiyo kweli yaliyo kwenye eneo langu. Kama itaonekana maeneo hayo yana ulazima wa watu kuhama, lakini huenda wakapita maeneo mengine wakasema haya, kutokana na maji, wingi wa maji yaliyo chini, si lazima hawa wahame. Nyie mmesikia Chihanga sio wa kwanza, yako maeneo mengi hata hapa kwetu Dodoma. Mwingine aligusia hapa swala la mawaziri 8. Walipita kwenye mapori ya hifadhi, walipita huku, mengine wakasema hapa wananchi hawachwe, hawana sababu ya kuhama hapa, kutokana na umuhimu wake hapa wahame. Ndivyo itakavyofanyika hapa. Kwa hiyo ambacho ninakiomba kwenu Wanachihanga ni kutoa ushirikiano kwa zoezi linaloendelea. Serikali haitagombana na mtu yoyote kumlazimisha jambo zaidi ya kumwelimisha kwanza. Serikali itapokea maoni yenu jinsi mtakavyoendelea kushirikiana nayo. Mzee wangu uliyesema serikali ni sisi, ni wamoja na wananchi, na ni hakika hata wananchi wa kijiji pia ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili matokeo haya yatokee kwa pamoja. Sasa mimi niliambiwa huko nyuma kuna watu walikuwa wanafukuzwa, kuna watu wanapigwa. Hivi na nyinyi watu wenu hamna wanaofanya kazi huko kwingine mikoani? Nao wapigwe, nao wafukuzwe, mtajisikiaje? Watoto hawa wanaofanya kazi, wao ni kijana mdogo, ni watoto wa wazazi wenzenu waliowasomesha kama nyie mlivyosomesha wa kwenu, wako huku ugenini kama wa kwenu walivyo ugenini mahali pengine wanafanya kazi. Kwa hiyo wakija hapa si wao, wamekuja kutekeleza majukumu ya serikali. Wapeni ushirikiano, lazima hilo jambo mtashirikishwa hatua kwa hatua, kuwa sasa tumehesabu tumeona hivi, lakini wataalamu wanasema hapa hapana lazima. Haya, mtasema Chihanga tunalima wapi? Wizara ya Kilimo, mheshimiwa ametoa fedha nyingi. Sasa hivi mwaka huu wanachimba visima vya maji ili watu walime kwa umwagiliaji. Hapa Chihanga hata kilimo tunategemea mvua. Mvua ikiisha sasa hivi hatuwezi kulima mpaka tena ije mvua mara moja kwa mwaka.